Bibi Chala uko hapa, watu walikuwa na hamu sana kukuona na wengine kukuona live. Sasa imekuwa karibu, zungumza nao.
Barikiwe mwanangu. Mungu akubariki. Umependeza mwanangu. Tayari babu umeoa. Vitu havikai. Nijua naweza nikajishindia. Barikiwe sana. Jamani, habari za usiku huu. Wanakamati, na maana mbona mi kwangu mimi wanakamati wa hii sherehe wamenifurahisha. Sijajua wewe. Wanakamati popote mlipo, Mungu awabariki. Maua ni machache mezani, vinywaji ni vingi. Mungu awabariki sana. Nataka niwaambie kitu kimoja kitakachowasaidia kwenye maisha yenu. Binti yangu, adui wa kwanza wa ndoa ni kelele. Mwanaume hataki kelele. Hawa watu wako kama Roho Mtakatifu, ukipiga tu kelele wanaondoka. Jifunze kutengeneza amani ya ndoa yako. Ukipata shida usirudi kwa wazazi wako. Nenda mbele za Mungu. Mungu ndo akawe balozi wa ndoa yenu. Unaweza ukaenda kuomba ushauri kwa mzazi wako akakwambia rudi, kwa sababu anajua ataongeza mfanyakazi wa pale nyumbani. Jifunze kutengeneza furaha ya ndoa yako. Vile vile kijana wangu, adui wa mwanamke ni matunzo. Ukimtunza vizuri huyo binti huwa wananenepa hawa. Kajitahidi sana kumtunza mke wako. Na pia wivu uendane na matunzo. Hakikisha unamtunza vizuri mke wako. Na kingine binti yangu, mwanaume harogwi. Mwanaume anarogwa kwa chakula. Ukimpikia vizuri mme wako atarudi nyumbani tu, na atarudi kwa wakati. Na vile vile mwanaume hachelewi kurudi nyumbani kwake. Marufuku binti yangu. Zimeanza kuja. Zimeanza kuja. Zimeanza kwa umri wako mama, we ni binti yangu. Mbarikiwe. Vile vile kijana wa mzee wangu, Mungu akubariki. Ubarikiwe sana, uvage hivyo hivyo suti. Hivyo hivyo. Pia binti yangu, hakikisha mume wako anakula chakula ulichopika kwa mikono yako mwenyewe. Elewa neno chakula binti yangu, na uelewe neno mikono yako mwenyewe. Na ukishamaliza kupika binti yangu, hakikisha sufuria unalisugua vizuri. Elewa neno sufuria binti yangu. Na pia mwiko unaosonga ugali hakikisha unausafisha, unakaa vizuri ili usonge tena baadaye. Elewa neno mwiko binti yangu. Angalia sasa wanaowaza tofauti.